Good morning Nairobi, episode 9, day 9 of Nairobi Breakfast. Karibu sana. So first thing first, we are making waffle breakfast. These are the ingredients. Kuna unga, kuna sukari, kuna baking powder, kuna baking soda hapa, kuna salt, kuna paprika hapa kidogo, kuna Blue Band, kuna mayai, kuna vanilla essence, na hii tutafanya nayo saute. Saute ile viazi saute. Kuna maziwa for mixing. Tusaute kwanza viazi, si ndio? Hey, hiyo capsicum. Episode 9, day 9, or day 9 of episode 9 of Nairobi Breakfast. Keep it locked, ndio tuko kwa movie. This is the movie making of episode 9, day 9. Watu wa live mko na bahati, mnaona everything. Mama kibiriti sawa. Kuna hiyo nini inaitwa nini? Inaitwa paprika. Unasema nini?
Anasema hizo dawa kwa Sasa huko kwa kwa
Wewe tudanganye basi na chumvi kwanza. Yeah. Hapo. Haya. We're now starting to make, already done the saute, which it was to be done later, but mafuta ilikuwa ishachemka. So first thing first, we are doing waffle. Huh? Waffle, the waffle machine. Chef, waffle machine iko on? Haya, iko on. We'll do like 10 or 12 ml of milk. We do some grams here, like 10 grams of wheat. Kuna sugar, kuna mayai na kuna melted Blue Band. So first thing first, tuanzane nayo. That was milk. Huh?
Kuna baking powder na kuna baking soda.
Kubwa hai. Safiri courage.
Kama hii iko.
Anauliza, you putting one egg?
Use 5 ml of vanilla essence. Kadogo tu.
Karibu sana.
The more you want it vanilla-ish, unaweka mingi kidogo, lakini kama unataka wastani inakuwa iko sawa. Then that's what's up. Na mixing time. Unajua
Moto tena.
huh? After a long time it's okay.
Watoto anauliza ati muuliza hawezi weka hizo vitu zote kwa blender mara moja.
Ah, umeshinda. Kivyake. Next time weka kwa blender alafu utatuambia. Atushu. Akishaweka kwa blender, atatuambia venye kumeenda. Hii tunaweza weka isettle kidogo. Sina settle, tunaweza pikanga kale kachai ketu ama tupikange chai, tupike ya mwisho ndio itoe moto. So we are making waffles. Huh? Our dough iko ready. So tunataka kupiga hapa ka waffle. First thing first, tunataka kupiga ka blue band kwanza hapo juu. Alafu tulete ile paste yetu tuipige juu. Dakika kama 5 itakuwa iko ready.
Mchilo hai.
Moja ni mingi.
Kenya anasema nini? Chef Mike
Iko sawa.
uko wapi? Nipite account.
One small mistake tunarudia yote. Either 2 or 3. Hakuna 2 to 3. Nimetumia all purpose. Lakini kama uko na unga ya kawaida unatumia. Lakini utaweka baking powder. Kama una self rising, unaweza chukua tu unga ya kawaida unatumia. So we'll wait here for 2 to 3 minutes, but 3 minutes itakuwa iko sawa for it to be brownish. Bado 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 kidogo. That's what's up.
Na mtihani yangu iko sawa, sio?
Iko best. Sio crunch.
Hey, Christian, haya, karibia, uko wapi? Piga oda yako.
Haya.
Ndio hiyo, wale ndio.
Ya mwisho.
Sasa
Unajua tukishatoka live, I think kupatana nawe inakuwa ni ngumu kidogo. So we get, I think, 2 people. We are to get around 10 people. So maybe next Monday we can do it, or hapo katikati ya wiki, maybe Wednesday or Thursday, we can do maybe voting or something ya kuweka nani atashikilia wapi na wapi na wapi. But for today tuliamua kupika. This one is ready.
Yetu imefutika, but kuna mahali inakuwa imeandikwa hapa. So utakuwa umeweka like that is around 4 minutes. So utakuwa umeweka hivyo. We were doing the waffle breakfast. This is how they are coming out. Really nice, really fluffy. Ukitaka crunchy utaacha ikae more time, but me I like it. Cameraman, unapenda fluffy or crunchy? Fluffy. Hey, Mr. Olekile, unapenda fluffy or crunchy?
Hapo kwa fluffy itakuwa, lakini pia crunchy ikikuja.
Wewe unapita na zote. Fluffy na crunchy. Chapati chafu is just chapati, una make chapati with beans. Ndio? Yeah, we do beans, then tunakatakata, tunaweka, tunaichafua. Next we can do it. Ni chap chap. Ni very easy.
That's an idea.
I used to do it kitambo.
That's an idea.
I started there. I was the one, I think nilikuwa nauza chapati nyingi sana. Tulikuwa tunaunda kama bundles tatu
Za chapati.
za chapati pale kwa kibanda pale pangu. So tulikuwa naunda bundle kama tatu. Tulikuwa na waganda kama watatu wakisimama hapo 5 in the morning.
Kazi na
Wanasukuma hiyo chapati mpaka 4. Akitoka mpaka 4 jioni. Akitoka hapo anatoroka, haongei tena.
aongei tena hadi kesho yake.
The best customers wa chapati chafu walikuwa wasomi. Hao walikuwa wanaipenda. This one is ready. Your fluff waffles are ready. So on to the next thing. Mafuta tunacheki kama iko sawa. Hujachukua hiyo? Hiyo sauce. Tutaharibu timing. Hii ishaanza kuiva na hii ndio tunaweka. Tunaweka wapi? Kama kapepa kidogo kwa nini? Haya, set hapo. That's what's up. So moja itakuwa kuna well done, kuna medium rare, kuna ile rare kabisa. Lakini sisi kama Wakenya wa kawaida tunakula well done. Lakini
Tumwambie fan handles
nini? Anasema pan
fan ina
dangerous. Mwambie sisi ndio tunaishika. Mwambie we are cooking our way.
habari ni
Nani anataka macho? The start of my macho.
Ito just
Eh? Yes, anataka mayai macho. Unajua ukienda kutafuta mayai macho kuna venye utaishangaa mayai macho ni nini. Mayai macho is mayai macho, the hiyo yolk inabaki iko hapo, like that is the macho part.
hivyo.
So inabaki iko hapo. Mostly hautai flip on the other side. So inaweza kuwa pia qualify kuwa ndio medium rare.
Watu wa live wanapenda mayai.
Sawa. 850 ikikuwa pamoja na waffle,
Hiyo ni
paprika tu peke yake, nimeweka paprika na salt.
KK
Cameraman amesema ni turmeric.
KK
Tumetumia yenye tuko nayo. So it's ready. We can now hivyo. Huyo mtu hajakuja kabisa.
Wanakuja bado na.
So today we are cooking, hatutumii machine. Hatutumii machine ya kupika chai. The originality of this chai or mine, mtu alikuwa anatupikia hii chai alikuwa my late mom used to cook this tea. Mungu amrehemu. Alikuwa anachemsha sukari alafu anaweka maziwa, then inakuwa chai moja ajabu. People used to come at our home just to take that tea. So huko kwa Waluhya na chai tunajua, alafu imepikwa chai fulani hivi ya Kiswahili. So we are the only people tulikuwa tunatumia spice huko. Walikuwa wanatuita kwa home wanaitaga kwa Muislamu or something. So kitu fulani, let's go back home. First thing first, tunaweka sugar. Kama hutumii sukari hautaweka sukari, but this one you are doing it because of the sugar lovers, but tunaweka sukari. Sukari ita melt, after kumelt ndio tutafanya hiyo mambo ingine. Yeah, we are making tea with cardamom. Chef, kakijiko niweke tu kakijiko.
Alex,
Hii ni ginger pekee. Iliki tulisema ni cardamom. Tukatumia cinnamon which is mdalasini. Alafu tukatumia this other one inaitwa black pepper na cardamom. So we need some water, cloves. Chef, saidie majani hapo mbele. Majani. Tunapika chai, tunapika chai. This is majani. Ketepa. Cloves ni hii. Hii ndio cloves. Alafu black pepper ni hii. This black one is black pepper. Black pepper kwa Kiswahili inaitwa pilipili manga. Cloves inaitwa karafuu. So hii iko ready. So it's the milk time. For this tunaweka maji kidogo ile ya kumix the spices, tunaita chai fupi. Lakini ukiona uko na uninvited guest, ongeza maji. You can add water by the way, but this one is chai fupi, like ni unaweza sema ni ka strong tea. This one is very strong, chai fupi, chai special. Mostly inaserviwa in Arab, Middle East, wanaitanga chai. Ukiangalia chai, Wahindi wanaita chai, Waarabu wanaita chai. So this is the making of the chai. Chef Hashim Haruna.
Hashim Harun.
Hashim Harun kila mahali.
So what next are you cooking?
Huwa tunakuwa live in the morning, then watu wanatuambia what to cook. I don't decide what to cook. You guys decide what I should cook.
As cameraman hapo mtu
Kuna hii story sasa, wacha nikwambie sasa cameraman. I don't know what happens with tea or milk. Wakati uko rada, uko rada kabisa, unaangalia isimwagike, haimwagiki. Lakini wakati unataka kushika tu simu hivi ukirudi, hai, ishamwagika. That's what happened with my tea. Nimekuwa niko very much okay. Nimeenda kuangalia si farasi. So inatakana ichemke tena.
Ichemke mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama ya nne, alafu ya tano ndio itakuwa sasa imekuwa what we are making. Ikichemka mara ya kwanza hiyo ni African tea. Ya pili bado tumefika Morocco. Ya tatu tuko hapo Libya. Unajua huko Morocco wanasemanga wao sio Afrika, so tumefika hapo. Ya nne tuko Egypt, alafu ya tano ndio tumefika nao the So tunataka kichungi. Haya, sasa huku ngapi?
Hiyo ni ya pili.
Ah, jamaa, hiyo ni ya nne.
Ya nne.
Ya nne. So tuko na one last time, alafu tutoe chai yetu. Ndio hiyo, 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 ndio hiyo. Yes, leo niko rada naye. Hapo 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 hapo. Wow. That's the end of making a Swahili tea. I've been your guy Hashim. Nimekukarangia chai, nimekukarangia chai. That's the making of tea. The next time we'll be making another tea, maybe karak tea or any other tea for the Nairobi breakfast. I think lazima to make dish na to make drink. So that has been our dish, that's our drink. So let's serve it.
Kubwa kama hiyo. Amwagi chai. Au pesa.
Hii ni strong. Kama ulikuwa na usingizi inaisha yote. Yes? Yes. This is honey. We have a full episode on YouTube. Just log into Hash Grill and Catering. Utapata few pale TikTok at Hash Grill and Instagram. But mainly YouTube ukienda subscribe, finya hiyo bell iko hapo kando, utakuwa umetusupport sana. That has been the day. I've been your guy Hashim, your chef, for the episode 9, day 9 of Nairobi Breakfast. Kaput. YouTube. Andike to Hash Grill and Catering. My breakfast is ready. Oish. Served by Eugene himself.
Yeye anauliza is it ready ama nikikuja atajua nitengeneze.
Ukitaka hiyo chai utapikiwa na chef jikoni. I'll leave the recipe kwa chef, atakuwa anaangalia. But ukitaka the whole video, ingia hapo YouTube, utapata. Support us on YouTube. We are growing. Sisi bado ni matoddler, tungali tunapambana na YouTube. So ingia hapo YouTube, subscribe, finya that bell, then itakuwa inakuletea notification anytime we are making any dish or we are preparing anything at Hash Grill Pangani or Ngara. This week tuko Ngara, next week tuko Pangani, but follow us this time. Na watu wenye wana comment, wana follow pale YouTube, screenshot tuma kwa hiyo namba ya Ngara 0714, nitawaambia yote, or you can send to the Pangani number 0718 7300 00. Then utakuja u redeem your 1000 gifts hamper at both places. Kaput.